Tunaanzia hapo nchini Afrika ya Kusini, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Nchi ya Afrika ya Kusini yapendekeza sheria kwa mwanamke kuwa na mume zaidi ya mmoja. Idara ya mambo ya ndani nchini Afrika ya Kusini imependekeza sheria mpya ya kuwaruhusu wanawake kuolewa na wanaume zaidi ya mmoja, polyandry, na mwanaume kuoa mke zaidi ya mmoja. Awali ni wanaume tu ndio waliokuwa wakiruhusiwa kuwa na mke zaidi ya mmoja, na pendekezo hilo kwa wanawake linalenga kuimarisha usawasawa katika jamii. Sheria hiyo pia inapendekeza kuzitambua ndoa za Wahindi, Wayahudi, Waislamu na Rastafarian. Hiyo ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Afrika ya Kusini yapendekeza sheria kwa mwanamke kuwa na mume zaidi ya mmoja. Na taarifa kutoka huko WHO, mtu mmoja kati ya watu 500 anaweza kupata chanjo kwa nchi zinazoendelea. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, ni mtu mmoja kati ya 500 kutoka nchi za kichapo cha chini ndicho anaweza kupatiwa chanjo ya COVID-19 ikilinganishwa na nchi zinazoendelea ambapo ni mtu mmoja kati ya 4 anapata chanjo hiyo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Antonio Guterres amesema hakuna anayekuwa salama hadi watu wote wawe salama, akiongeza virusi vya korona ni hatari popote vitapokuwa vimesambaa. Ni taarifa hiyo kutoka WHO, mtu mmoja kati ya watu 500 anaweza kupata chanjo kwa nchi zinazoendelea. Na kutoka huko nchini Kenya, ndege za Somalia zapigwa marufuku kuingia anga la Kenya. Kenya imepiga marufuku safari zote kutoka Somalia bila kutaja sababu na hatua hiyo. Mkurugenzi wa mamlaka ya anga amesema maelekezo yalitoka serikalini. Mamlaka ya anga imesema ndege za dharura za kitabibu walio na ujumbe wa masuala ya kibinadamu na UN zitaruhusiwa kuingia. Kenya na Somalia zimekuwa na mzozo wa mpaka bahari tangu mwaka 2014 wakati Mogadishu ilipopeleka kesi dhidi ya Kenya katika mahakama ya kimataifa ICJ. Ni taarifa huko kutoka nchini Kenya, ndege za Somalia zapigwa marufuku kuingia katika anga la nchi ya Kenya. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, vibanda katikati ya jiji kuondolewa kabla ya Mei 18 mwaka 2021. Waliojenga vibanda vya biashara katikati ya jiji la Dar es Salaam wametakiwa kuviondoa kabla ya Mei 18 mwaka 2021. Mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Jumanne Shauri amesema hawajazuia wafanyabiashara kuendelea na shughuli zao, bali wanatakiwa wauze bidhaa kwenye meza, wakimaliza waziondoe na kuacha maeneo yakiwa wazi wakati wa usiku. Imeambatanishwa kuwa sheria ya mipango miji hairuhusu kujenga vibanda, hivyo amewataka wafanyabiashara kutii agizo hilo kabla ya muda uliopangwa. Ni taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam, vibanda katikati ya jiji kuondolewa kabla ya Mei 18 mwaka 2021. Na taarifa kutoka huko nchini Urusi kuleta sheria ya kumzuia Navalny na wafuasi wake kuwa wabunge. Bunge la Urusi limepanga kujadili mswada wa sheria inayolenga kuwazuia wanachama wa siasa kali kuwa wabunge kwa lengo la kuambatana zaidi kukosoa serikali ya nchi hiyo. Alexei Navalny ametumikia kifungo jela. Masuala na mswada huo utawasilishwa Mei 18 mwaka 2021, na endapo ukiapitishwa sheria hiyo itaruhusu maelfu ya wananchi kawaida wanaokiunga mkono chama cha Navalny katika nchi hiyo ya Urusi. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi kuleta sheria ya kumzuia Navalny na wafuasi wake kuwa wabunge wa nchi hiyo. Na taarifa kutoka huko Gaza, Wapalestina 36 wauawa baada ya kushambuliwa na Israeli. Wapalestina 36 wameuawa na wengine 250 kujeruhiwa kufuatia shambulio la Malekoti ya Israeli. Kundi la wapiganaji wa Kipalestina na Hamas limeanza kuendesha mashambulizi dhidi ya Israeli kulipiza kisasi. Mamlaka za Israeli zimeripoti kuwa kombora lililorushwa limeanguka katika bomba la mafuta na kusababisha moto mkubwa nchini humo.
Wakazi na maeneo ya Gaza wamelazimika kuondoka mapema asubuhi kukimbia athari za makombora hayo, huku wakiwa na ripoti ya Israeli kusogeza vifaa vya kijeshi vikiwemo vifaru karibu na eneo hilo. Wanaharakati wamemwomba Rais wa Marekani Joe Biden kuingilia mzozo huo na kuwajibisha Israeli kwa kushambulia makazi na maelfu ya watu. Ni taarifa hiyo kutoka huko nchini Gaza. Palestina 36 wauawa baada ya mashambulizi ya Israeli. Na taarifa kutoka huko nchini Uganda, Rais Yoweri Kaguta Museveni aapishwa kuwa rais wa Uganda kwa miaka mingine mitano. Rais Yoweri Museveni ameapishwa kwa mara ya sita mfululizo kuliongoza taifa hilo hadi mwaka 2026 katika sherehe zilizofanyika uwanja wa Kololo nchini humo. Museveni amekuwa kiongozi wa Uganda tangu mwaka 1986. Sherehe za uapisho zimehudhuriwa na viongozi takribani 11 wa mataifa mbalimbali barani Afrika, wakiwemo Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Kenya, na Emmerson Mnangagwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Zimbabwe. Wote hao wamehudhuria sherehe hizo za kuapishwa kwa Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni aapishwa kuwa rais wa Uganda kwa miaka mingine mitano. Na katika michezo na burudani, EPL, ligi kuu ya nchini Uingereza, Manchester City yachukua ubingwa wa ligi hiyo. Ushindi wa mabao 2-1 wa Leicester City dhidi ya Manchester United umeipa nafasi Manchester City kuchukua ubingwa wa ligi hiyo ikiwa na michezo mitatu mkononi. Timu ya Manchester United ilikuwa na gemu hiyo siku ya jana dhidi ya Leicester City na iliweza kupoteza mchezo huo kwa kufungwa goli 2-1 katika uwanja wake wa nyumbani pale wa Old Trafford. Manchester United iliweza kufungwa goli 2-1, moja kwa moja. Goli hizo ziliweza kuipa ushindi timu ya Manchester City inayoongozwa na Pep Guardiola kuweza kutawazwa kuwa bingwa wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Manchester City imeweza kuchukua ligi hiyo ya EPL huku ikiwa inakwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Chelsea. Game itochezwa mwaka huu mwezi wa 5 tarehe 29 mwaka 2021. Manchester City imechukua kombe hilo la ligi kuu ya nchini Uingereza huku ikiwa bado ina michezo mitatu mkononi na ligi hiyo ikiwa bado inaendelea. Chelsea nayo inakwenda kucheza tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2021 fainali ya ligi kuu ya nchini ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Manchester United katika dimba hilo. Bado haijafahamika wakati itachezwa katika dimba la Uingereza pale Wembley au itakwenda kuchezewa huko nchini Uturuki. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.